Ndugu zangu wa Tabora, twendeni kwenye uchaguzi. Miaka 5 ya kuiacha CCM kwenye halmashauri zetu peke yao, miaka 5 ya kuacha CCM kwenye bunge peke yao. Nani asiyejua madhara yake? Nani? Kwamba kwenye halmashauri zetu hatuna visemeo, nani hajui? Kwamba kwenye bunge letu hatuna visemeo, nani hajui? Ripoti za CAG miaka 5 zinatisha. Mikataba ya serikali miaka 5 inatisha. Maisha ya Tanzania miaka 5 yanatisha. Ni matokeo ya kukosa wasemaji kwenye halmashauri, ni matokeo ya kukosa wasemaji kwenye bunge. Leo tunataka tutoe miaka mingine 5, na hii 5 tunaomaliza iwe 10, na hiyo ndo tafsiri ya uzalendo. No. No. Nimesema mimi Salum Mwalimu niko tayari kubeba majina yote, lakini kama tafsiri ya usaliti ni kuwaacha CCM watambe, nitaitwa msaliti mpaka siku naingia kaburini na nitafajika. Tunayajua maisha hayo, tunaelewa maisha yetu wa Tanzania. Tunafikisha Tanzania mahala pazuri, mahala ambako wanajitambua, mahala ambako wako tayari. Sisi viongozi ndio tunataka tuwavunje moyo, tuwakatishe tamaa, tuwarudishe nyuma, tukaanze sifuri. Eti tunasubiri huruma ya Chama cha Mapinduzi wabadili sheria. Nani amewahi kushindwa kwa mabadiliko ya sheria ya watawala? Nani? Katika bara hili la Afrika atokee mmoja wenu aje hapa atuambie nchi fulani chama cha upinzani kilifadhiliwa na chama tawala kwa kuletewa sheria nzuri kikashinda. Nani? Mabadiliko hufanywa na wanaoamini katika mabadiliko, baada ya kuwaondoa watawala wa muda mrefu wasioamini mabadiliko madarakani. Hiyo ni kanuni katika demokrasia, hiyo ni kanuni katika siasa zetu za Afrika. Leo Tanzania tunataka tuikatae. Leo tunataka tuache CCM watuhurumie. Nimewaambia juu jana Gate juzi, jana Mpanda, nimewaambia mimi ni Mzanzibari na nina makamu mwenyekiti anatoka Zanzibar, yupo hapa. Ulizeni kilichotokea mwaka 2015 Zanzibar. Kwa nini tunataka kuacha nafasi ya kujifunza, tujitia upofu, tujitia uziwi? Sababu ni nini? Ajenda ni nini? Mwaka 2015 mtu anaitwa Maalim Seif na chama chake, ambaye mimi ninathubutu wakati wote kumwita gwiji wa siasa za mageuzi Afrika Mashariki. Inawezekana mlikuwa mnamsoma Maalim, inawezekana mlikuwa mnamsikia Maalim, lakini hamjawahi kumjua mtu anaitwa Maalim Seif, ambaye CCM walimshindwa akiwa ndani ya CCM, wakamshinda akiwa nje ya CCM mpaka umauti unamkuta. Mtu ambaye alikuwa akisimama kuzungumza Wazanzibari popote walipo duniani, nikiwemo mimi mwenyewe, naacha shughuli zote namsikiliza anasema nini Maalim Seif. Mungu amrahamu. 2095 kawashinda CCM, 2000 kawashinda CCM, 2005 kawashinda CCM, 2010 kawashinda CCM, 2015 kawashinda CCM. Maalim amepambana tangu anaibiwa kura mpaka anapigwa, mpaka CCM amefika mahala mbinu zote za wizi zimewaishia. 2015 wakaamua kuufuta uchaguzi kihuni. Wameishiwa mbinu zote za wizi. Haikuwa safari nyepesi ya Maalim Seif. Kipigo cha Wazanzibari, mateso ya Wazanzibari kumpigania Maalim Seif, kupigania Zanzibar yao hajawahi kuwa mepesi na hajawahi kuwa ya kukatishana tamaa. Hajawahi. Nani hajapigwa? Nani hajateswa? Nani hajaumizwa? 2015 baada ya Maalim Seif kuziba mianya yote, mbinu zote, kutokana na mateso na uzoefu wa miaka 20 iliyopita, akashinda. Fomu zote anazo, tukio la kihistoria, fomu za vituo zote anazo na ni fomu sahihi. Uchaguzi ambao vituoni kulikuwa kunanyesha, Maalim alizipata.
Alizipataje? Kwa nini tusijifunze huko? Uchaguzi ambao watu walipigwa hadharani na fomu zikapatikana na ushindi kupatikana, wakaufuta uchaguzi ule. Baada ya kuufuta, Maalim, Mungu amrahamu mzee wangu, ukaitishwa uchaguzi wa marudio, akakataa kwenda kushiriki uchaguzi huo, akaugomea uchaguzi huo Maalim Seif. CCM akamwambia, unatuambiaje? Tumekushindwa 95, tumekushindwa 2000, tumekushindwa 2005, 2010, 2015 uchaguzi wa awali. Leo unatuambia ushiriki uchaguzi? Wakamwambia sawa, subiri tutakuonesha. Uchaguzi wa marudio umefanyika bila Maalim Seif, bila chama kikuu cha upinzani Zanzibar. Na tunapozungumza uchaguzi, hatuzungumzi wabunge wanaokuja kwenye bunge la Dodoma. Hatuzungumzi uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi wa rais wa Zanzibar, wabunge wa Zanzibar wanaokwenda kwenye bunge la Zanzibar, sio bunge la Muungano, bunge la Zanzibar linaloitwa Baraza la Wawakilishi na madiwani wa Zanzibar. Hakushiriki mahali. CCM akamwambia subiri tutakuonesha. Uchaguzi ule ukafanyika CCM wakiwa peke yao. Wazungu wanaita unopposed. Hawana anayewatisha, hawana anayewanyima usingizi, hawana mpinzani. CCM walikwenda wakashinda majimbo yote, wakashinda kata zote kiulaini, asubuhi kwa upe. Uchaguzi haukusimamishwa wala haukuzuiliwa, ikiwemo Pemba. Pemba ambayo unamtafuta mwanachama wa CCM enzi hizo humuoni, zaidi ya wale viongozi wa kikatiba wa chama chao. Humuoni mwanachama wa CCM. CCM wakifanya mkutano enzi hizo, wanabeba watu kutoka bara, wanabeba watu kutoka Unguja, wanaopakia kwenye meli, wanawapeleka Pemba kushiriki mkutano wa CCM. CCM wakashinda Pemba, majimbo yote, kata zote, kura zote za urais. Mahali mwanasikia matukio anasema jamani, hivi ni kweli? Wanamwambia ndio wamemaliza hivyo. Yote wanamwambia yote, mpaka kwenye kata uliozaliwa wewe, ambao CCM tangu 92 haijawahi kujulikana. Madhara yake ni nini ndugu zangu? Kwa sababu ya muda. Madhara yake, CCM ilifanikiwa kuingia Pemba. Wapemba ambao walikuwa hawaijui CCM wakaanza kuijua CCM kwa sababu leo wana kaka yao, wana mjomba yao, wana ami yao ni mbunge wa CCM. Kuna msiba, analeta kipolo cha sukari, mchele, unga, gari ya kubeba maiti, sanda, mahema, viti. Kuna harusi, anachangia yeye. Ndugu anaumwa, anambeba, anampeleka Nairobi, anampeleka Muhimbili, anatibiwa. Watu wakaanza kujenga mapenzi na Chama cha Mapinduzi kwamba hata kama tunaichukia, lakini leo mjomba ni mbunge, binamu ni mbunge, dada ni mbunge, ami ni mbunge, tunanufaika. Watu wakaanza kujenga mapenzi na Chama cha Mapinduzi. Leo CCM Pemba ipo. Miaka mitano wabunge hewa wa CCM walifanya kazi ya kuaminisha Wapemba kwamba na CCM ni chama. CCM ikaingia Pemba. Ukiondoa hilo, bunge lilipokuwa la CCM peke yao Zanzibar, walivyoingia wakaanza kuulizana, hivi hawa wapinzani hao si wanataka mabadiliko ya sheria? Tuwapeni sasa. Si wanataka mabadiliko ya sheria? Bunge ni la kwao peke yao, tuwapeni. Wakaanzisha mchakato wa kubadilisha sheria za uchaguzi Zanzibar. Kilichotokea ni heri ya sheria za mwanzo kuliko sheria hizi zilizobadilishwa chini ya bunge la Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Sijui kama mnajua Zanzibar tunapiga kura mara mbili, siku mbili. Na haya hawawaelezi. Hawaelezi kwa sababu madhara ya kuacha kushiriki uchaguzi na kumwachia mtu kama CCM peke yake ni makubwa kwa taifa hili. Athari zake ni kubwa kwa demokrasia na ustawi wa harakati za kuleta mabadiliko katika nchi yetu. CCM wakapeleka sheria, sheria zikabadilishwa Pamoja na mambo mengine wakaweka utaratibu wa kupiga kura mara mbili. Watu wa Tabora sijui kama mnajua hilo. Kama uchaguzi ni tarehe 25, tarehe 24 kuna kura zinapigwa. Wanaopiga ni kina nani? Polisi, watu wa serikali, watu wa tume na wale watu watakaohusika na uchaguzi kesho. Zikipigwa zile kura zinahifadhiwa mahali. Angalia CCM walivyo malaika hao. Zinahifadhiwa mahali, eti haziguswi. Kesho tarehe 25 siku ya uchaguzi wanakuja kupiga raia wa kawaida. Wakimaliza kupiga jioni ndo anakuja ami, kuna na zile za jana, zileteni nazo tuzihesabu. Angalia uhuni wa CCM, wamebadilisha sheria wakiwa peke yao bungeni, eti zile kura nazo zinaletwa. Wallahi hazijaguswa hizi, zilifungiwa na funguo aliondoka nayo Makame, alienda nayo nyumbani na umekwa kwenye kibla cha msikiti, hazijaguswa hizi. Sheria inayohimiza Zanzibar mpaka leo, miaka 10 wa Zanzibari tunapambana sheria hiyo ibadilishwe. Hawaibadilishi kwa sababu ni sheria ya halali iliyotungwa kwenye bunge, bunge lililokuwa na CCM peke yao baada ya Maalim Seif chama chake kutoshiriki uchaguzi mkuu. Hayo ni madhara machache. Leo tunaposema tuache CCM bila kupingwa, tafsiri yake ni bunge lijalo watasema hawa watu wanataka mabadiliko, wataleta sheria mbovu kuzidi hizi za leo. Wanasema hawa watu wanataka katiba mpya, watatuletea katiba tuliyoipinga mwaka 2014. Watairudisha kwa sababu bunge ni la kwao na ni halali, kwa sababu kutoshiriki vyama vingine hakubatilishi bunge wala hakulifanyi bunge hilo kuwa sio halali kwa mujibu wa katiba. Tunaruhusuje makosa hayo? Tunakubalije makosa hayo, ndugu zangu wa Tabora? Sasa ninawaomba sana, twendeni kwenye uchaguzi. Na nimalizie, niliwaambia ikifika dakika 10 waniambie au 15. Sisi Chaumma tunawaahidi watu wa Tabora tutasimamisha wagombea wa ubunge kwenye kata zote, wagombea wa udiwani kwenye kata zote, wagombea wa ubunge.